Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kuhusu currency, pesa za nchi za Eastern Africa au East African Community. Nasikia watu wengi wanacheka watu wa Congo wakiuza njugu, wakiuza kahawa, mandazi hapa Kenya. Nasikia watu wengi wakicheka watu wa Burundi wakifanya the same. Nasikia watu wengine wakicheka wakifanya kazi ya 200 hapa Kenya. Unaona Congo, unaona Burundi, unaona Rwanda, unaona Tanzania. Hawa pesa yao iko chini kulingana na pesa ya Kenya. So hawa wakifanya kazi ambao unaona ni pesa kidogo, kwao inatoka pesa nyingi kwa sababu ya value ya pesa. Unaona ule mtu anafanya kazi Saudi Arabia, ule mtu anafanya anaosha vyombo, anaosha masinia huko nchi ya Waarabu. Anafanya kwa sababu pesa ya Arabuni iko juu kuliko ya Kenya. Shilingi moja ya Arabu hapa Kenya ni 30 bob. So mtu akifanya 2,000 ya Arabu hapa ni 60 bob. So unaona? So mtu akitoka hapa aende Arabuni anaona kama ako Amerika kwa sababu anafanya kazi ya 60,000. The same same na mtu atoke Rwanda akuje Kenya, au Burundi akuje Kenya, au Tanzania akuje Kenya, au Congo akuje Kenya. Hebu imagine mtu ametoka Tanzania amekuja Kenya afanye kazi ya hizi 200 ya kuosha vyombo kwa hoteli, tena hizo hoteli ya rejareja, hizo hoteli ya vijiji, hizi hoteli ya vijiji, anaosha vyombo, analipwa 200 kwa siku. Kwa mwezi niseme analipwa, kwa mwezi analipwa 6000. 6000 pesa ya Kenya, pesa ya Kenya, shilingi moja ya Kenya, Tanzania ni 20 bob. Unaona? 20 bob. Aseme huyu jamaa analipwa 2000 kwa mwezi times 20, ako na 40,000 ya Tanzania. 40,000 Tanzania, Mkenya ambao anafanya Saudi pia analipwa, anapata ngapi? 60,000. So different ni nini? Mkongo amekuja hapa analipwa the same same. Mkongo shilingi moja ya Kenya kwao ni 17 bob, alipwe 2000 hapa, analipwa 34,000. Unanipata? Rwanda kuja hapa, shilingi moja ya Kenya Rwanda ni 11 bob. Akuja hapa alipwe 2000 per month, pesa analipwa kwa Rwanda itakuwa ni 22,000. Burundi akuje Kenya analipwa 23,000, alipwe 2000 per month, pesa atakuwa analipa Kikongo ni 46,000. Hebu imagine. Mtanzania atakuwa analipwa 40, Uganda atakuwa analipwa 48,000, Congo atakuwa analipwa 34,000, Rwanda atakuwa analipwa 22,000, Burundi atakuwa analipwa 46,000. Hiyo ni kazi ya analipwa 2000 kwa mwezi. So nyinyi ukiona hapa unawacheka hapa, hawa wanajua kitu wanafanya. Ndio maana unaona wanauza njugu 20 bob, wanauza mandazi 10 bob, wanauza kahawa 20 bob. Wengine hata sasa hivi wanaendesha pikipiki wanapata pesa nyingi. Na hizo pikipiki ni ya polisi, na polisi ya gani? DCI. So wewe Mkenya unamcheka hapa, wewe sister yako ameenda kuosha vyombo. Sister yako ameenda kuosha sufuria Saudi Arabia. Sister yako ameenda kuangalia nyanya mzee Saudi Arabia. Sister yako ameenda kuchunga ng'ombe Saudi Arabia. Sister yako ameenda kuosha farasi Saudi Arabia. Sister yako ameenda kupiga deki Saudi Arabia. Sister yako ameenda kuosha choo Saudi Arabia. Na wewe unacheka hapo watu wa Kongo. Sister yako analipwa 2000 ya Saudi Arabia ambayo imekula hapa Kenya ni 60,000. Mkongo analipwa hapa hiyo kazi ya 2000 ambayo kwao itakuwa ni 34,000. So Mkongo wakikuwa hapa Kenya wanaona wako Saudi Arabia.
Mrwanda akikuwa hapa Kenya anaona kwa Saudi Arabia. Uganda kama kwa hapa Kenya anaona kwa Saudi Arabia. Tanzania kama kwa hapa anaona wako Tanzania. Na tena hapo hawajakuja na ndege. Wengine wanakuja na pikipiki. Wengine wanakuja na lift ya gari. Wajaenda hasara yote. Lakini wewe ukitoka hapo ukienda Saudi Arabia lazima uende na ndege. Na hiyo ndege lazima mshahara yako utakatwa. Kama ni 70,000, kama ni 60,000 utakatwa. Ukienda Saudi Arabia unanyang'anywa ID, unanyang'anywa passport. Huyu amekuja Kenya hapa bila passport, bila document, na anafanya kazi, na nyinyi unamcheka hapa. Watoto wako kwa huo kwa huko Uganda au Tanzania pale yuko inasoma kwa shule mzuri sana kwa sababu ya value ya pesa ambayo wanapata hapa Kenya. Imagine hiyo pesa nimepiga 2000, sijaweka 3000 wala sijaweka 5000 wala sijaweka 10,000. Kuna wengine sasa wanalipwa 3000, kuna wengine wanalipwa 4000, kuna mabosi mzuri wanalipa 5000. Mimi nimepiga tu na 2000 pesa ya chini, yaani nimepiga na 2000 ya Kenya, the same na mtu amepiga 2000 ya Saudi Arabia au 2000 ya nchi ya Arabu. So nyinyi wa Kenya usione uko juu sana, unacheka Makongo, usijaribu hiyo hiyo, you are wasting time. We dada yako anaosha vyombo the same same na Mkongo ambao unaosha vyombo hapa, hiyo value ya hiyo pesa iko kwao, iko mzuri sana, inamsaidia. So usiseme wewe uko na 60,000 umetuma Kenya, inafanya vitu ya 60,000 hapa. Mkongo Muganda hapa ametuma hiyo 2000 kwao ambao ni 48,000, inafanya vitu ya 48,000 huko kwao. Muganda hapa ako free, ako na free time yake, anaweza enda kwao arudi. Wewe huko Saudi Arabia huko na free, lazima umalize hiyo 2 years contract uliandikana. Imagine 2 years unamaliza contract. Huyu jamaa hapa huyu amekuja Kenya hapa Mkongo nini, hawana contract. Anaweza fanya hapa, aone hapa unamlipa pesa kidogo, aende mahali ingine afanye. Wengine hata sasa wameanza kufanya biashara zao hizo ya kahawa, wameanza biashara zingine ya kinyozi, wameanza nini. Wewe uko huko free ya kufanya biashara zozote. So unaona hapo ndio sasa, usicheke Mkongo. Mnacheka Mkongo na uko the same same thing unafanya.